Waandishi wa habari wameshauriwa kuwa makini katika utendaji kazi na maingiliano ya watu mbalimbali katika harakati za kutafuta habari, hasa kipindi hiki cha maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2020 ili kuepusha upotofu wa habari. Hayo yamezungumzwa na mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar, Jaji Mkuu Mstaafu Hamid Mahmud Hamid, katika semina ya waandishi wa habari iliyofanyika katika ukumbi wa Sheikh Idrisa Abdul Wakil Kikwajuni mjini Unguja.
Ni vyema kabla ya kutangaza ama kurusha hewani kipindi au kutoa maelezo yoyote yanayohusiana na mambo au matukio mbalimbali ya uchaguzi, kujiridhisha ni nani anayewajibu kisheria kutoa taarifa ya kile unachokusudia kukitangaza au kukirusha hewani, ili kuepuka kufanya jambo lolote litakalokuwa kinyume na sheria.
Naye Omar Said Amer, katibu wa Tume ya Utangazaji Zanzibar, amevitaka vyombo vya habari kuwasilisha miongozo ya vipindi vya kisiasa katika Tume ya Utangazaji ambavyo anatarajia kufanya katika kipindi cha kampeni kuelekea katika uchaguzi mkuu 2020.
Iwe mitandao ya kijamii, iwe redio binafsi, iwe redio ya serikali, ambao umepewa leseni na Tume ya Utangazaji, lazima mwongozo utii. Upangaji wa kurusha matangazo. Tunavitaka vyombo vyote vya habari vilivyosajiliwa na Tume ya Utangazaji viwasilishe mikataba yao pale tume. Kama chama A kimetia mkataba na redio A kurusha matangazo. Sisi katika usajili wetu, ndugu mwenyekiti na wanasemina, hatuna redio ya chama. Nataka niweke wazi hili, maana mtasema kuna redio fulani na mimi na maredio makampuni pale, hakuna redio ya chama. Kama kuna program mmetia mikataba huko na vyama C na chama A na chama B na chama C, leteni mikataba yenu tuione, tushauriane kitaalamu, alafu tuwaambie wenzetu wa tume, hawa tumeridhika nao, wacha waende na program zao.
Naye Yusuf Juma, afisa elimu ZAECA, amesema uelewa mdogo wa elimu ya uraia husababisha watu kupokea na kutoa rushwa.
Pengine sisi wananchi ama wananchi au waandishi wa habari kuto kujua haki na wajibu wao katika utekelezaji wa majukumu. Ifike wakati tusikubali kununuliwa, kwa sababu endapo utafanya kazi zako kwa maadili na uweledi mkubwa, huku ukaweka pembeni vitendo vya rushwa, kwa maana unafanya kazi bila ya kuendekeza vitendo vya rushwa, basi siku zote utakuwa ni mtu sahihi na si mtu ambaye utaingia makosa, kwa sababu utajitahidi kuweza kutafuta taarifa ambazo zitakuwa ni sawa na taarifa ambazo zitakuwa hazina tuseme labda kuweza kumkandamiza mwingine, pengine kuonyesha ushabiki kwa mtu mwingine na vitu kama hivyo.
Katika semina hiyo iliyohusisha mada ya nafasi ya sheria mpya ya uchaguzi namba 4 ya 2018, muundo mpya wa ofisi ya Tume ya Uchaguzi, vyombo vya habari na mapambano ya rushwa katika kipindi cha uchaguzi, maandalizi ya uchaguzi na mwongozo wa utoaji wa huduma za utangazaji katika kipindi cha uchaguzi. Semina hiyo ya siku moja ni mwendelezo wa utoaji elimu kwa taasisi mbalimbali ikiwa ni kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu 2020, ambapo kauli mbiu ya ZEC mwaka huu ni piga kura yako na dumisha amani ya nchi yako.